Kama ilivyosemwa awali, tumekutana hapa kwa ajili ya kukamilisha taratibu za kusaini hati ya makubaliano ambayo inaanzisha mfumo wa majadiliano ya kibiashara baina ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Marekani. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania za kufungua fursa za biashara na uwekezaji na nchi mbalimbali duniani. Hivyo ni matumaini yetu hati ya makubaliano hii itasaidia kuendeleza na kuimarisha uhusiano wa biashara na uwekezaji baina ya Tanzania na Marekani. Ndugu zangu, mtakumbuka mwezi wa tatu, Mheshimiwa Kamala Harris, makamu wa rais wa Marekani, alifanya ziara ya kikazi nchini Tanzania. Katika ziara hiyo, moja ya masuala yaliyojadiliwa ni uendelezaji wa ushirikiano wa biashara na uwekezaji baina ya Tanzania na Marekani. Hivyo hati ya makubaliano tunayosaini leo hii ni mojawapo ya hatua za kuendeleza ushirikiano na kuimarisha biashara na uwekezaji baina ya mataifa yetu mawili. Biashara baina ya Tanzania na Marekani bado ni ndogo sana, haiakisi fursa tulizo nazo na utayari walionao viongozi wetu katika kuhakikisha tunashirikiana kiuchumi. Tunao pia mpango wa AGOA kama ulivyosemwa hapa, lakini bado hatujaweza kunufaika inavyotakiwa sisi wa Tanzania na soko kubwa la Marekani. Nitoe mfano mdogo. Kwa mfano, kwa mwaka 2022 mauzo yetu kwenda Marekani yalikuwa na thamani ya dola za Marekani bilioni 74.5 tu, kiasi ambacho ni kidogo sana kulingana na fursa tuliyopewa. Hivyo jitihada zaidi zinahitajika katika kukuza biashara, na tunaamini makubaliano tunayosaini leo yatasaidia zaidi katika kukuza biashara na uwekezaji kati yetu na Marekani. Ndugu zangu, maeneo ambayo tumekubaliana kuanza nayo majadiliano kupitia hati hii ya makubaliano kutokana na umuhimu wake katika uchumi wa taifa letu ni uchumi wa kidijitali, yani digital economy, upatikanaji wa masoko, market access, ametoka kusema mkurugenzi wetu mtendaji hapa wa Shirikisho la Viwanda Tanzania, walitamani kuingia katika soko la Marekani lakini ilikuwa ngumu. Kwa hiyo moja ya eneo ambalo limepewa nguvu kubwa na tunayoanza nayo ni upatikanaji wa masoko ya bidhaa zinazozalishwa ndani ya taifa letu kupeleka Marekani, lakini na zile za Marekani kuja kwetu. Lakini eneo la tatu ni mifumo ya kisheria na mazingira ya biashara, regulatory and business climate reform. Lazima yawezekana hatufanyi vema kwa sababu kuna maeneo tunatakiwa tuyafanyie kazi sawasawa katika sheria zetu, mifumo ya sheria zetu, lakini mazingira yetu ya biashara. Kwa hilo nalo tumeliweka ni eneo moja kubwa tunalotakiwa kulipa nguvu. Eneo la nne ambalo tumelipa nguvu na tunataka tuanze nalo ni ushirikiano kwenye maonesho na safari za kibiashara, trade exhibition and trade missions. Lazima tujifunze kwa pamoja. Mwanafilosofia mmoja aliwahi kusema, biashara imejengwa katika mazingira ya fikra. Kwa hiyo lazima tusomane fikra zetu. Hamwezi kusomana fikra kama kila mmoja amekaa nyumbani kwake. Kwa hiyo lazima tusafiri kwenda na wao lazima wasafiri kuja, ili tujifunze fursa zilizopo kwetu na zilizopo upande wa pili, upande wa Marekani, kwa pamoja, na tuje Na framework ya jinsi ya kunufaika na fursa hizi ambazo tutajifunza kwa pamoja katika misafara hii ya kibiashara na maonesho. Maeneo haya ni ya kuanzia na maeneo mengine yatakuwa yanaongezwa kadri itakavyoonekana inafaa kwa manufaa ya pande zote mbili. Tunapokuwa tumeshaanza kukaa pamoja, tunapokuwa tumeanza kujadiliana kwa pamoja, sekta binafsi ikiwa nasi, basi maeneo mengine tutayaibua kwa pamoja ili tuweze kunufaika nayo na tuyaongeze kwenye makubaliano yetu haya ambayo tuna saini leo. Naomba nitoe rai kwa sekta binafsi kutumia fursa hii vizuri, sekta binafsi hasa ya kwetu Tanzania, kutumia fursa hii vizuri kwa kubainisha maeneo ambayo yanawapa changamoto wakati wa kufanya biashara na wenzetu, ili tuweze kukaa pamoja na kuongea na ndugu zetu kutoka Marekani na kuona namna ya kutatua changamoto hizo zinazotusumbua kwenye ufanyaji biashara kati yetu, ili uwekezaji na biashara uendelee kukua na tuinue vipato vya wananchi wetu mmoja mmoja na mapato ya serikali yetu. Kama mnavyofahamu, Tanzania imebarikiwa kuwa na rasilimali nyingi zitakazotuwezesha kuendesha viwanda vyetu kuzalisha, lakini ambazo zinatumika kuvutia uwekezaji kutoka kwa ndugu zetu wa Marekani kuja kwetu. Sasa tunapoanza kukaa kwa pamoja, commercial dialogue itatusaidia sana kuibua ni nini tulicho nacho, rasilimali ipi iko wapi na tuitumiaje kwa manufaa mapana ya mataifa yetu mawili. Napenda kumshukuru sana Mheshimiwa Gina Raimondo, Waziri wa Biashara wa Marekani, kwa ushirikiano wake katika suala hili. Natambua tulipokutana mara ya kwanza mwezi wa 12 wakati tulipokuwa na US Africa Conference, mkutano mkubwa kati ya Marekani na Afrika, tulianza majadiliano ya jambo hili chini ya mwongozo wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Alionyesha utayari wake na akasema hili lazima litokee. Na miezi michache kabla hajaja Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Marekani hapa nchini, yeye alitangulia kuja kuandaa mazingira ya jambo hili tulihitimishe na liwezekane kwa haraka. Your Excellency, please send my regards to the Secretary of Commerce. This task, this milestone that we are seeing today is the result of her readiness to see this is happening. Please send our regards to her, and we are ready to push forward to see that we are getting the better fruits from the MOU that we are signing today. Thank you so much. Lakini naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Balozi wa Marekani hapa nchini, ndugu yetu wa kwetu kabisa. Si mnaona ni wa kwetu huyo? Huyu sio wa kwao, huyu wa kwetu huyu. Wa kwetu kabisa Mheshimiwa Dr. Michael Battle, kwa ushirikiano, uratibu, lakini kusukuma. Secretary of Commerce yuko Marekani, yeye yuko hapa. Amekuwa kila wakati akiuliza lini tunahitimisha. Hata lilipotokea kwamba limerudi upande wao, yeye alijiondoa kule kwao akawa kwetu, akawa anawasukuma upande wao. We thank you so much, Your Excellency Ambassador. Thank you so much. Mimi kama waziri wa viwanda na biashara ndani ya taifa letu, napenda kuchukua fursa hii kuwakaribisha sana sana wawekezaji wetu na wafanyabiashara kutoka Marekani kuja kuwekeza Tanzania, kufanya biashara na sisi na kujenga viwanda vya kuzalisha bidhaa ambazo zitauzwa nchini Marekani. Ziuzwe nchini Marekani, lakini tuziuze ndani ya nchi yetu na katika bara letu la Afrika. Kama ambavyo mnafahamu, sisi ni wajumbe Kwenye soko la eneo huru la biashara Afrika. Ni soko lenye watu bilioni 1.3 na kuendelea. Kwa wafanyabiashara na wawekezaji kutoka Marekani, karibuni tuwekeze pamoja ili tuweze kulifikia soko hili kwa pamoja kutoka Tanzania. Sababu ya kufanya hivyo tunayo. Utayari wa kisiasa wa Daktari Samia Suluhu Hassan ni jambo la kwanza kabisa la kusema sababu tunayo, sababu rasilimali tulikuwa nazo siku nyingi. Kipi kilitushinda? Utayari wa kisiasa. Sasa tunayo, the political will is so high of Her Excellency Dr. Samia Suluhu Hassan. We are more than ready to welcome, host and nurture American investors in Tanzania. Please tell them this is the readiness on our side and we are ready to host them. Lakini la pili, tunazo rasilimali za kuwekeza za kusababisha viwanda vifanye kazi ndani ya taifa letu, tulikuwa nazo siku nyingi. Mheshimiwa Rais akasema, let us stop talking about potentials that we have within our country. Let us change the potentialities that we have into deliverables. This is the very high political commitment of Her Excellency Dr. Samia Suluhu Hassan. So let us reap the benefits of the natural resources that we have together here in Tanzania by US investors coming to Tanzania, investing with us, changing the raw materials into finished products, creating job opportunities for our youth in Tanzania. Let us stop now exporting our jobs for the youth in Tanzania. Let us make it here, create here, using deliverables and seeing the benefits we will reap together with the US investors in Tanzania. So my brother Michael Battle, please tell American investors this readiness from our side through this commercial dialogue MOU that we are signing today. Wafike tufanye kazi kwa pamoja. Ndugu zangu, baada ya maneno haya naomba niseme asanteni sana kwa kunisikiliza na karibuni tunufaike na hati hii ya makubaliano tunayosaini leo na tuweze kuwafikishia watoto wetu wa Kitanzania, tutengeneze ajira kwa ajili yao kupitia hili. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana sana kwa kunisikiliza.